Unafahamu kwamba majani ya mlonge yanasaidia pia kushusha acid reflux. Unachotakiwa kufanya ni nini? Chemsha majani machache ya mlonge, alafu yale maji ambayo unayaona basi unaweza ukawa unakunywa mara moja au mara mbili kwa siku kwenye kikombe kidogo kile cha chai, maji ya uvuguvugu. Lakini pia unaweza ukatumia kama wale wanatumia unga wa mlonge, unaweza ukachukua nusu kijiko cha unga kwenye kikombe kidogo cha maji, lakini unaweka maji ya uvuguvugu, unakuwa unachanganya, unakunywa asubuhi na jioni. Wale ambao wanachemsha yale maji kwa ajili ya yale majani ili anywe yale maji, basi hakikisha unachemsha kwa dakika 5 mpaka 10, usizidishe hapo. Basi tumia hiyo, njoo nipe matokeo hapo kwenye comment.
Ndio mchanganyiko ambao ukiutumia kama una changamoto ya bawasiri utakusaidia kupona kwa haraka sana. Hakikisha kwanza unakuwa na asali, asali utakuwa na vijiko viwili, lakini hakikisha una ndimu, utakuwa na kijiko kimoja cha kile kinani cha ndimu au limao, lakini pia hakikisha una tangawizi, basi kama ni unga wa tangawizi basi ni kijiko kimoja au kipande tu kama kidole hivi cha tangawizi ambacho utakisaga, lakini hakikisha pia unakuwa na maji ya uvuguvugu. Sasa cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kwamba yale maji ambayo unatumia uvuguvugu, unachanganya hivyo vijiko kwa pamoja, alafu unakunywa asubuhi na jioni. Kama utakunywa ni asubuhi, hakikisha unakunywa kabla hujala chakula chochote, na jioni hakikisha wakati unatumia wakati unaenda kulala. Sasa kwa nini tangawizi? Kwanza tangawizi itasaidia kwenda kupambana na changamoto za vimbe ambazo ziko sehemu ya njia ya haja kubwa, lakini limao litasaidia kwenda kusafisha mmeng'enyo wako wa chakula, kusafisha mmeng'enyo wa chakula na kusaidia mjongeo wa kile choo kiweze kwenda vizuri na kupata choo kilaini. Lakini pia hii aloe vera jelly, ile ute laini wa aloe vera katikati ya lile jani la aloe vera, wewe utasaidia kwenda kukausha yale madonda na kuponya majeraha madogo madogo ambayo yako sehemu ya kidonda chako cha bawasiri, za bawasiri ya ndani au ya nje. Lakini pia nimezungumzia issue ya maji ya uvuguvugu. Hii itasaidia pia mzunguko wa damu. Kumbuka inayoathirika ni mishipa ya damu katika sehemu ya haja kubwa. Tumia hii mara kwa mara, tumia hapo uje unipe mrejesho. Kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, unaweza usitumie kabisa mchanganyiko au punguza kiwango cha tangawizi pamoja na limao, kwa sababu itaenda kuletea shida kwenye upande wa madonda ya tumbo. Lakini pia kama una kisukari, basi jitahidi kupunguza kiwango cha asali, tumia asali kidogo sana kutokana na itaenda kupandisha sukari yako mwilini. Lakini kama hauna changamoto yoyote, tumia, alafu njoo comment hapa chini. Kama unataka kuwa kwenye grupu langu kwa ajili ya kuendelea kujifunza, unaweza ukanitafuta, namba yangu ya simu ipo kwenye bio hapo, nikakuadi kwenye grupu langu, nitafute kupitia WhatsApp.